Huyu mrembo yeukuwa suicidal saa zingine, na for one reason hazi yake alidai. Love story yao ilianza hivi. Walikuwa wanapendana, walijuliania ma high school huko, na wakamaliza high school wakaendaenda to kole. Kabla wamalize kole, mrembo akawin green card. Mrembo akakuja US na akaleta jamaa wake. Jamaa wake akakam na wanapendana sana, walikuwa wanapendana sana. Wakakaakaa kidogo, kapata mtoi number 1, akaingia na mtoto number 2. Wakaendelea and watoi wakaanza kugrow huku, but wakaanza kuwa na tu conflict hapa na pale, how to raise a child. I guess Buddha alikuwa very strict na mama hakuwa anapenda mtoto agongwe gongwe, lakini hizo conflict walikuwa na resolve, na pia walikuwa na ka guidance community ilikuwa. But huyu mzee kuna time moja alionekana onekana na kadem fulani, na huyu mrembo akacomplain. Kucomplain, mzee akasema, manzi, hakuna kitu inaendelea, lakini kuna venye mi naomba msamaha na nini bla bla bla, kaa kuna mahali nimekukosea. So huyu jamaa alikuwa na mfail matime, and then saa zingine jamaa anakuwa tu a little bit dictator in a way. Saa ingine mwanaume, it's okay to be a dictator saa zingine, not always when you are running a family. Juu saa zingine you have to make a decision and put your foot down in very few cases, few occasions. Saa zingine mwanaume as a head, you have to put your foot down. Na huyu mama, or rather huyu mrembo wetu, alikuwa akiunderstand, but huyu kidogo alienda kuwa strict, ikakuwa akaka love nika hakakuwa vile, mpaka huyu mrembo alikuwa anashindwa na huyu jamaa wangu bado anaendelea na ile relationship na huyu dem fulani mwenye ni alisuspect. Jamaa kuwa hii submit kuwa ako na relationship, but eventually ilikam kufunguka. Jamaa alipatikana red-handed na one of the friends wa huyu dem, na akapigwa picha akiwa na huyo mrembo. Ngori, huyu mrembo alikuwa anataka kukata hii marriage. Alikuwa ameamua hii marriage iende kwao. But somehow community, kanisa ikaingilia nini, makesi akaconvinciwa, hey please, pia for the sake of the children. Hiyo story ya for the sake of the children, ladies, mumewaisikia hiyo story? For the sake of the children, please don't go away. For the sake of the children, akikupiga tu vumilia. For the sake of the children, usihepe mpaka utakufa, for the sake of the children. But anyway, huyu jamaa alikuwa confronted na eventually akaconfess na akasema never again, hata wairudia. Alikuwa anapenda huyu dem, lakini I guess wanaume wengine wanakuwa nini, wanakuwa tempted too much, too much. So time ikaelekea, wakaendelea tu na relationship. Love ilifade kidogo, lakini waliendelea na life na waling'ang'ana kupendana. Actually msichana aliendelea kupenda huyu jamaa wake. Ilikuwa tricky, but wasichana urecover haraka kuliko wanaume. Niliwaambia usiwahi cheza mwanaume, kurecover kwa mwanamume akichezwa almost next to impossible. Ladies ndio nimeona wao recover. Akaka kitu ka white kana nisumbua, akafai kuonekana, kanashinda kakitoka toka. Wanawake urecover haraka, but wanaume ukihata mwanaume kwanza na kuchezwa, hiyo ni kitu haiendagi mali. Usidanganywe, mwanaume atawahi sahau ulimcheza. Nimeona ladies ndio wengine wa mama wamevumilia sana mabwana zao, na huyu lady nikaliamua kuvumilia this one time, hii one time, na mambo ikasettle. A few years ikapass by. Siku moja huyu mzee akaanza Kuumwaumwa kidogo na chest, lakini si chest, ni ribs, but sio ribs, but alikuwa na umaumwa na hii area ya chest kidogo. Akaenda hosi ya hosi, akaambiwa, "Hii pengine ni homa ilikuwa inakushika, lakini hatuoni kitu, hatuoni kitu." Nini nani hapa US. Kidogo akarudi tena ikazidi. Doki akaona acha tufanye more tests. Akarudi akaambiwa, hatujaona kitu. Mara ya tatu akafanyiwa ma blood work, ma x-ray na nini, ndio doki fulani Mhindi akawashow, ni aje, nimeona kitu very very small thing, na hii kitu ndogo, according to my experience, alikuwa doki mzee, si kitu wengi madaktari wameona, ndio maana wanasema hakuna kitu, but hii kitu nimeona cancer. Hii ni cancer ina develop, a very rare form of cancer, na huwa ina grow haraka, but ikianza huanza very small na inaanza na symptoms za hiyo pain, ni kaa unaumwa na ribs, but si ribs, ni muscles, but sio muscles. Saa ingine unasikia ni kaa chest nzima, but hakuna chest, au you can't pinpoint ni wapi unaumwa. Jamaa alifanyiwa more test, akapatikana ako na kakansa. Treatment ikafanyika, ikafanyika nini, kakimo kambio mbio nini nini, hizo process zote alikapitia, na eventually doki akasema hatuwezi sema uko cancer free, lakini tuipatie about a year. Me I believe iko free, lakini hii ni cancer inaweza rudi in one way or another. Hey, jamaa alikuwa healthy for about a year, akaanza kukula poa nini, kufuata instructions, mapenzi yao ikakuwa even more juu bibi alikuwa there for him throughout. But one year later cancer ilikuja na ikakuja na ubaya, pa ikamgonga. Hey, ilimgonga within 4 months huyu jamaa alikuwa amedie. Dem alikuwa devastated mbaya, na hapa ndio nikajua huyu dem alikuwa totally in love. Dem ana forgive mwanaume juu ya kucheat. Huyu dem alikuwa amependa huyu mwanaume na akastick na yeye through thick and thin, jamaa akiwa na kansa. Mwanaume alituacha akaenda, lakini msichana hajawahi recover mpaka leo. Number one, hajaipata mtu mwingine, it's been years. Number two, ye huwa msuicidal hapa na pale, so ye huwa on community watch sana sana, na uzuri ye huwa open about it. Amekuwa akisema, amekuwa tu akistruggle, haamini God alichukua bwanake. But watu wangu, hii ni short story, but the thing I want to tell you behind this, especially ladies, wacheni nimwambie kitu Kenya nimeexperience relationships na mapasi wengi sana out there, na nimeexperience relationships na mapasi kadhaa wenye wamelose mabibi wao kabla wao. Singependa ni die mbele ya wife adae mbele yangu, lakini saa zingine crap happens, bibi anaenda mbele yako. Watu wangu, of all those deaths nimeona za mabibi wa mapasta, na hapa siongei juu ya pasta ati ile story yangu ya chacha, hapa tu naongea juu ya statistics za kawaida. Hapa hakuna pasta nina fault or anything, but Kenya nilinotice hawa mapasi wote wamekufiwa na mabibi within a year, huwa wameoa tena within a year. Actually nishai attend wedding ya pasi mmoja mwenye ni age mate wangu, bibi yake akapass within a year and a half, nikaattend wedding ingine, same pastor. Yani hata kukuwa na time ya kuheal, alianza kucourt huyu bibi for 6 months. Kuna mwingine najua bibi alikuwa na kansa, lakini bibi akaambia hazi, we nikidie chukua hiyo dem. So hiyo siwezi blame ati mwanaume alimove too fast.
Imagine hata bibi alienda akaongelesha huyo dem, akamwambia, "We, ninaenda. You are my best friend and you are very fond of my husband. You know we are good friends. You have to let my husband marry you and you have to take care of him." Do you know alioana kwa kanisa? Hey, mshaisikia story ya bomb blast Kenya? Pasi fulani ni bibi yake alikufa kwa bomb blast, ama ni hazi, maybe the other way round. And then alikuwa na beshte yake, hazi yake akakufa. Huyu hazi yake amekufa, huyu bibi amekufa, wameoana within no short time. Watu wangu, my point is, wanaume move on haraka saa zingine bibi akienda, akikufa. My friend, nimeshinda nikiambia huyu dem, we unataka kujiua hapa juu ya mwanaume. First of all, huyu mwanaume alishai kucheza, ndio tulimsamehea, ndio aliconfess, ndio everything. Unataka kujiua hapa, mwanaume hakukutreat vizuri for a long time kabla come into his senses. Number 3, ulitekea huyu mwanaume vizuri sana mpaka akakufa. Huyu mwanaume, ninauliza huyu dem, huyu mwanaume, how about ingekuwa the other way round? Do you know huyu mwanaume ange move on within 3-4 months? Wanaume, bibi akikufa umove on haraka. Sijui kama ni nyege utupeleka ama ni nini. Na mwanaume sana sana akikosa kumove on haraka, ye huenda pamekuwa useless man in the community. Wanaume wengi wakikufiwa na mabibi, mume notice saa zingine kuna wanaume wakiretire wakocha, bibi akuja US, bibi amue harudi Kenya, huyo mwanaume udeteriorate haraka na anakufa haraka. Ndio saa zingine mi huambia watu wangu wa Amerika, warembo, especially warembo, baba yako alikuwa na treat mama yako vibaya, lakini mama yako akavumilia sana, but we ukaremain na bitterness. Siku ile ulikuja Amerika ukapata bwana na watoto na mkasucceed, una nyumba kubwa huku na pesa iko, ukaamua acha nilete mama nimseparate from that monster. Huyu mama alikutana na bwanake wakakuzaa, kukuzaa mkagrow na shida, maybe akigongwa gongwa, but mamako hakuwahi achana na huyu mzee. Mama yako alivumilia mpaka hata ukakuja US na bado ako hapo, lakini wewe ukaamua wacha ubeg mama yako akuje US ndiye akuangalilie watoto, out of your own selfish ambition. Wacha mama kae na sisi, wacha mama tuangalilie watoto. Just because huyu mzee at one point alikuwa anapiga mama, unaamua kuwa bitter na yeye, na hawa hawajai achana. Ni wewe unafaa kuseparate mama yako na bwanako. Is it your mandate? Wenye walikuzaa, ama ni mamako anafaa kudecide kama ataacha bwanake? Ulikuwako akioana? Ulikuwako mama yako akitwangwa vitu ndio wewe uzaliwe? Haukuwa. And then unajifanya wewe ndio utasolve shida ya mama yako, unamseparate kwa bwanake, and then bwanake anaenda pamekufa. Do you know your equivalent to a killer? If you do that, it is true. Don't punish your dad, who is also very living well with your mom, for his past sins against your mom. And yet your mom is right there. Siku moja nitamwambia story yangu na my mom. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Sahi my mom alidie. Life is so unfair. Aliteseka sana na Buddha. Sana. Siku ile nitarelease hii story. Hata nyi wenyewe hamtawahi amini. But Buddha mi huongea na yeye. Saa ingine nina ka bitterness, but hakuna hata siku moja nishaiambia madhi. I think nikiwa standard 8 niliambia madhi, tuhame. Na tukahama juu violence ilikuwa too much. Tukahama. Eventually tena tukarudi. Tena tukahama.
Tulihama in to and fro mara 4. Nikakam kurealize aya, kumbe niliambia madhe tuhame, but kweli si mi nilimmekia decision. Alikuwa ashaamua atahama. Maybe mi nilimpe confirmation. Juu alirudi, na akirudi hakujali opinion yangu. Baadaye tena akahama na hakujali opinion yangu. Baadaye tena tukajipata tumeachana kabisa. But watu wangu, in my adult life nilikam kurealize siwezi jaribu kuseparate wazazi wangu. Walikutana na sikuweko, wakanitengeneza mimi, wamenitengeneza nikakuja hapa na bado wanapigana na maybe nikimaliza hata standard 8 walikuwa pamoja. Madhe ndiye alidecide, but wangemaliza hata sahii wangekuwa pamoja, singejaribu kuwaachanisha. Wao ndio wameamua kae pamoja na violence zao na shida zao. Mnaniget? Don't ever try to separate your parents. But again, you are a woman like huyu demu wetu. Why would you be so stressed up to a point of becoming suicidal? Ati bwana amekufa. Mtu alikuwa na kucheza, number one. Na for a long time love yake ilikuwa imefade kidogo. Ilirudi vizuri venye alikuwa mgonjwa. Sikatai. Men should be forgiven. We go astray sometimes. But why want to kill yourself? Why refuse to remarry and start a new life? And yet hata hujafikisha 50 years old. You're not even 50. Huyu mrembo mkimcheki ameiva kagadhia. Ameiva kuiva. Poleni, gapi yangu inatoa words zake. Ventilation, msijali, hiyo ni advantage yangu. Alafu kuna mahali pia hii kitu ina advantage. Ina advantage kubwa. Mnajua Spider-Man ni nini? Eh? Spider-Man. If you know, you know. Ina hiyo advantage. If you know, you know. Haya, watu wangu. Please, especially ladies, usijiue juu umelose msee. Hata msee kama amekuacha, usijiue. Msee akikuacha, ana emotion hata moja juu yako. As a matter of fact, ashaona mwanamke mwingine. Akikufa, usijiue, tafuta mzee. Mi sita mind nikakufa mbele ya wife, atafute mtu. It could be painful thinking of it. Imagine, can you imagine tukikufa ati tunaona watu huku juu? Inaweza kuwa painful. Umedie na unaona watu. I hope watu hawatuonagi life venye inaendelea kwa dunia. Juu unaona bibi yako amesiandwa. Amesiandwa. Ya, unaona hata mizia hapa compared na kenye ulikuwa unadua, unaona huyu hakuna kitu ulikuwa unafanya. Hii ni kazi. Hiyo. It's sad man. Nisione. Nisione, I hope hatutaona. Ui, no way, no way, no way. But that's just a joke. Anyway, watu wangu, ladies especially, usijiue, usistress ukilose mtu to a point where unataka kujiua. Stop. Wacheni hiyo upuzi. Well, mwanaume ukichezwa usijiue. Wanaume pia hugongeka vibaya sana emotionally wakichezwa. Afadhali mwanamke wao akufe out of a bad accident, lakini wasilose bibi juu ya kuchezwa. Mwanaume huumia roho, anaweza jinyonga juu ya hiyo. Ndio maana mwanaume akikupata kwa bed na mwanaume mwingine, anaweza akakuua na uwe huyo mtu na aende jela for life. Ataenda kuregretia huko mbele. Wanaume ni very emotional. Wanaume we are very emotional. Ni venye hatuzionyeshanagi, hatuonyeshanagi. Watu wangu, this was a short story. I hope ladies melearn kitu na men pia. Flip that. I hope melearn kitu. Otherwise, Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nime toka watu wangu. Shukran.